Ni wasaa mwingine tunakutana mtazamaji wa Komba TV. Nimekuja na taarifa kubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa mkubwa na wapenzi na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi yenye makao makuu pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Taarifa zilizotufikia ni Wekundu wa Msimbazi wamekamilisha dili la mchezaji raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akitokea klabu ya TP Englebert Mazembe. Kabla sijamaliza uondoni, nikujuze mtazamaji wa Komba TV, unachotakiwa kufanya ni kimoja tu, kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa mwanafamilia wa Komba TV. Fahamu kuwa tunapewa nguvu kubwa pamoja kutoka kwa Fixed R, watengenezaji na warekebishaji wa simu za mkononi. Wanapatikana pale kwenye jengo la Makumbusho Complex, floor ya kwanza, chumba namba 17. Wanapatikana hapo, wanafanya repair za simu za mkononi, wanabadilisha protector, wanatengeneza simu zilizopasuka, lens kama ni mbovu, wanabadilisha speaker. Basi hawa ndio wabobezi katika suala hilo. Fahamu kwamba Our Fixed bwana wanafanya delivery au wanafanya utengenezaji nyumba kwa nyumba, wanasema door to door, wanarekebisha simu kwa namba ambazo za simu zinazopita hapo kwenye screen yako. Basi hizo ndo namba za simu ambazo unaweza basi kuwapigia na wakakufanyia marekebisho ya simu yako. Kumbuka winga tishio, winga teleza 17 mgongoni, ikiwa ndio jezi yangu, ninakuletea taarifa kutoka kwa Wekundu wa Msimbazi. Fahamu kwamba dirisha dogo la usajili linafungwa leo Januari 15 kwa mwaka huu 2023, na Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club hawajafunga dirisha kinyonge toka msimu wa 2022 2023. Walikuwa na uhitaji sana na mshambuliaji namba 9 asilia. Fahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi hawajapata namba 9 asilia toka alipoondoka Meddie Kagere Bulseka pamoja na mkongomani mwingine ambaye aliondoka katika dirisha kubwa la usajili. Simba walikuwa wanamhitaji Senza Manzoki na amekosekana katika madirisha yote mawili. Dirisha kubwa alikataliwa ama klabu ya Vipers ilikataa kuwauzia Wekundu wa Msimbazi, akawa amepewa kishika uchumba, na hivi sasa tunavyozungumza yuko nchini China akiwa anashiriki ligi kuu ya pale nchini China, na kwenye dirisha dogo la usajili wanasema yuko majeruhi, kwa hiyo kwa hivi sasa hataweza kuwatumikia Wekundu wa Msimbazi. Lakini hii leo ninavyokujuza leo, ikiwa imebakia masaa machache kabisa kufungwa kwa dirisha hili dogo la usajili, uongozi wa klabu ya Simba unamtangaza kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa kati Jean Othman Baleke, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa mkataba wa miaka miwili akiwa anatokea TP Englebert Mazembe. Mchezaji huyu alikuja Wekundu wa Msimbazi au alishawahi kuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa akiwatumikia klabu yake ya TP Mazembe, ambapo Wekundu wa Msimbazi walikaribisha TP Mazembe kwenye mchezo wa kusherehekea siku ya Simba Day, na mchezaji huyo aliweza kufunga goli moja zuri sana, ama tunaweza tukuita acrobatic, magoli yale ya kideo kama wengi Waswahili wanavyopenda kusema. Mchezaji huyo amejiunga na Simba hii leo na ametangazwa rasmi ataenda kuwatumikia Simba Sports Club kwa misimu miwili. Na fahamu kuwa Simba anakabiliwa na mashindano makuu matatu, ndio maana wanazidi kufanya marekebisho katika kikosi hicho ambazo kinaongozwa na Brazil Robertinho Oliveira. Robertinho unaweza kumuita Shamba Boy, akiwa anaongoza Wekundu wa Msimbazi. Wanakabiliwa na mashindano makuu matatu, wanayo ligi kuu ya Tanzania bara ambayo bingwa mtetezi ni Young Africans, masimu wa jadi hao wakiwa na kombe la shirikisho, pia Young Africans wakiwa wamelishikilia kombe hilo pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunazungumzia Simba wakiwa katika hatua ya makundi wakiwa wanahitaji kuvuka katika hatua hiyo na kuelekea kwenye hatua zinazofuata. Kumbuka kwenye kundi hilo wapo na bingwa ama miongoni mwa timu ambazo ni majanti kwenye soka la Afrika, yuko na Raja Casablanca ambayo inayotokea pale nchini Morocco, kwa pamoja na Vipers pamoja na Horoya. Hizi ni timu tatu zinazounda poti namba ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ndo taarifa niliyokujuza mtazamaji wa Komba TV. Endelea kusalia nasi maana zipo taarifa nyingi za kimichezo zinakuja. Kumbuka leo nimekuletea Jean Baleke akiwa ni raia wa Jamhuri ya Kongo, tunasema kuita hivyo TP Englebert Mazembe, akiwa ametokea kwenye klabu hiyo, amejiunga na Wekundu wa Msimbazi. Endelea kusalia nasi.